Yuboxtv.
Kumekuwa na misemo mingi sana ambayo inatumika mitandaoni pamoja na kwenye mitaa yetu ambapo tunaishi. Miongoni mwa hiyo misemo ni zingatia maokoto, hapa ni wapi, na misemo mingine kama ya hii imeenda. Hasa leo tumefika katika mtaa huu wa Bugando jeshini kwa ajili ya kujua katika mitaa hii ni misemo gani haswa ambao watu wa mtaa huu wanapenda kuitumia na maana ya hiyo misemo. Mimi ni Akila Yoram, tuambatane pamoja kwa ajili ya kuweza kujua ni misemo ipi haswa inatumika kwenye mtaa huu na maana ya hiyo misemo.
Kwa majina naitwa Peter John. Niko maeneo ya Bugando. Ni mfanyakazi wa kujiajiri, yani bodaboda au usafirishaji. Yeah.
Kwenye mtaa huu ni msemo gani unatumika sana maeneo haya?
Maeneo haya sisi tunapenda kutumia zingatia maokoto.
Zingatia maokoto. Sio mara yangu ya kwanza mwenyewe pia kusikia msemo huu. Kwa mtaa huu sasa unakuwa una maana gani?
Yaani maana ya kuzingatia maokoto ni hivi: fanya kazi baadaye au muda wa jioni kibunda kiwe mfukoni cha kutosha ili tuweze kujivinjari.
Okay, na ni msemo gani mwingine ambao wewe kama wewe unaupenda, yani ukiusikia huo msemo unasema da, ni msemo mimi naupenda?
Napenda sana hapa ni wapi? Ya, hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Yani hapa ni wapi?
Ya.
Maana yake yani kwa wewe unavyofahamu, maana yake hapa ni wapi vipi?
Yaani maanake ni kwamba unaweza ukakutana na mtu fulani akakuchukulia simple, lakini mwisho wa siku ukawepo sehemu ambayo hakutarajia. Sasa ndo unamuuliza hapa ni wapi? Kwa mfano mwalimu wa math, hapa ni wapi?
Ni msemo gani ambao umetamba sana hapo kwenye huu mtaa?
Kwa mimi ninavyofahamu kila mmoja wapo nazingatia maokoto mi hapa.
Huo ndo umetamba sana kwenye huu mtaa sana.
Sana yani
Kwa wewe ukishasikia tu zingatia maokoto wewe unaelewa nini hapo?
na mimi namwambia hivi, kaangalia huko maokoto muda umefika.
Ndo unamwambia hivyo baba.
Mfanyakazi wangu mimi sina baba, niko peke yangu na watoto wangu.
Kwa hiyo unamwambia dada hapo kaangalia maokoto, ni kwamba kaangalia kwa sikiliza wateja.
Okay, kausikiliza watu huko.
Msemo gani ambao watu wanaupendelea sana, wanautumia sana msemo huu?
Kuna msemo mmoja hapo kama neno kama beka, mtu akikwambia beka yani anamaanisha kama vile yani mshikaji wangu hivi yani.
Beka.
Mtu akikwambia beka yangu nini, alafu ujue anamaanisha nini mshikaji wangu.
Okay, yani sikuwahi kusikia kabisa, kumbe beka mshikaji wangu.
Yeah. Yani kwa huku kitaa mtu akikwambia oh beka njoo vipi hivi, anakwambia oh mshikaji wangu ni hivi na hivi yani.
Unajua kwa nini labda walichagua kusema hiyo beka?
Ah, hapo ndo sijui ila yani ndo yuko hivyo yani.
Wewe msemo gani mwingine ambao unaupendelea? Yani kila ukipiga hatua mbili tatu au hatua fulani hivi ukitembea tembea hivi, yani kuna msemo yani lazima uutumie.
Kama maneno kama kaunyamasa yani.
Ina nini?
Kaunyamasa.
Kaunyamasa ndo nini?
Yaani kaunyamasa yani ni kama yani ni kama unyama fulani hivi yani.
Kumbe kaunyamasa ni kaunyama, yani kaunyama fulani.
Yeah.
Kumbe. Jamani, mimi mwenyewe nilikuwa sijui na ndo nimetambua leo kaunyamasa, yani ina maana ni kaunyama fulani hivi. Na beka ina maana ni mshikaji wangu. Sasa naona kuna washikaji wangu wengine wamejificha humo ndani, si tuwafuate.
Naitwa Samsoni.
Okay, Samson, naona ulikuwa unanikimbia. Samson, wewe ni mwenyeji wa mtaa gani?
Miembeni.
Na wewe ni Mwembeni sawa sawa na kaka yetu pale.
Mm.
Sawa, ni huko Miembeni ukiachana na hiyo msemo ambao ameitoa kaka yetu hapo, msemo gani mwingine Miembeni huwa mnapenda kutumia?
Mm. Hii imeenda.
Hii imeenda. Ukimaanisha kwamba unajua mimi naweza nikawa mimi na wenzangu tukawa tufahamu vizuri maana hii imeenda. Sasa atueleze vizuri hii imeenda ina maana gani?
Sasa hiyo kwa mfano mtu anaweza kawa ameongea kitu, labda mko na washikaji mnapiga story, akasema kitu cha ukweli alafu kuna mtu anakijua. Umeona? Kwa hiyo anaweza akasema hii imeenda, inamaanisha kwamba yani hiyo ni ukweli alichokisema.
Okay, kwa hii nimeenda ina maana hii ni ukweli.
Ndio.
Okay, apart from huo msemo, wewe kama wewe msemo gani ambao unapendelea sana kuutumia?
Mm.
Bana Samsoni, yani Samsoni bana anataka atulishe mambo ambayo hayapo. Eti msemo ambao anautumia yeye kila siku anaanza kufikiria mara mbili mbili. Hii sio haki, basi tupe basi.
Ndo kama ndo mi upo kama mwenzangu tu, mara nyingi ndo watu tunapenda kutumia.
Upi wewe na mwenzio, wewe na nani? Wewe na nani? Yeye na nani?
Na rafiki yangu hapa Kaunyama.
Upi? Kaunyama, kaunyamasa. Maana nimesikia hapa ni kaunyamasa.
Kaunyamasa, eh.
Hiyo kaunyamasa tuliongezea tu, lakini watu tunapenda kutumia kaunyama.
Bana, leo nimepata kusikia misemo mingi sana, mingine ni mipya masikioni kwangu na ndo kwanza nimeisikia leo, kama bwana Beka kwamba huyo ni ndugu yangu, au nyamasa kwamba ni unyama. Wengine tumependa kutumia unyama tu, lakini kuna kirefu chake kidogo inaitwa unyamasa. Hii ni Yuboxtv. Instagram na Facebook tunapatikana kama Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.